Once again, my people, kupitia BinaTv Chimbo Mob tu ambapo tunakupa zile story mob ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jabele Bizmani na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile story zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na leo moja kwa moja tunaelekea mpaka kwa msanii Mbosso Ozewe kutokea kupitia kiwanda cha muziki Bongo Flava WCB Wasafi. Na leo bwana ametusanua kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya ambayo kaipatia jina moja tu la Sele. Sasa hii ni ngoma ambayo Mbosso leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare some clip hivi ambayo ikionyesha by intro kitu ambacho kinakuja kutokea mbeleni hapa kuhusiana na new joint ya msanii Mbosso, nazungumzia Sele. Tunafahamu Mbosso ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa kabisa kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na last ngoma yake ambayo inafanya vizuri kabisa ambayo aliachia kipindi cha nyuma kidogo hivi ni kuhusiana na Sitaki, moja kati ya mapiano ambalo limefanikiwa kubenki noma noma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuna watu ambao wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba Mbosso ni mmoja kati ya msanii ambaye ameproduce mapiano kali, yani ni mtu ambaye ana bahati na ngoma mtindo wa mapiano. Tunafahamu ni wasanii wengi kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava wakiwa wameshift kidogo hivi na kufanya muziki wa mapiano ambao ni muziki ambao unafahamika unatoka kule nchini South Africa, lakini imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii kubahatisha ama kuimba vizuri kupitia staili ya muziki, nazungumzia amapiano. That's why kuna namba chache sana za wasanii ambao wamefanikiwa kuimba vizuri na kupewa saluti kubwa kutoka kwa mashabiki, lakini pia watu mbalimbali ambao wanasikiliza vizuri kupitia hizi jointi zao kwa upande wa mapiano. Mmoja kati ya msanii ambaye anapewa respect ya hali ya juu ni Marioo, ambaye wengi wanaamini kwamba huyu inawezekana baddest sana kupitia mziki wa mapiano, anaumudu kwa asilimia kubwa sana. Since day one ameachia ile Mama Amina. Yo ni moja kati ya mapiano ambayo imemtambulisha vizuri kabisa, lakini akawa na mwendelezo mzuri wa kuachia mapiano. Nani asiyejua ile supu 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 ambapo mle ndani yupo Chino Kid, lakini pia watu kibao ambao wamejoin up kupitia ile pale, lakini akatuleta kupitia Yesa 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 ya ambapo Marioo naye pia alikuwepo humu ndani kupitia ile ya mapiano ambayo linasumbua kinoma noma kupitia klabu mbalimbali. Sasa mwingine ambaye anasifiwa sana na mashabiki kwamba kupitia game la muziki wa mapiano ni kama vile amefanikisha kwa kiasi fulani ni msanii Harmonize, na wengi wanakuja kupitia lile joint up la Teacher Konde Teacher. Lakini kuna ngoma kama Anajiko Anajiko, hiyo moja kati ya ngoma kali kabisa ambazo zimetambulisha vizuri kabisa. Lakini mwingine ambaye anatajwa sana kuproduce mapiano kali kabisa, namzungumzia Mbosso Ozewe kutokea WCB Wasafi na joint lake la Sitaji Nishauliwe. Yo moja kati ya ngoma kali kabisa, lakini ambayo imepata mapokezi makubwa kabisa. Sasa hapa Mbosso anatusanua kuhusiana na ujio wa mapiano nyingine ambayo ameipatia jina moko tu la Sele. Je, atakwenda kukaa kupitia ule upande ambao watu wengi wamemzoea? Nazungumzia lile Sitaki, zile flavor tutakuja nazo humu. Ngoja tusikilizie kuona. Ngoja kasome kwa comment kwa watu ambao wamekuja ku comment kuhusiana na hii posti ya msanii Maro Mbosso ama Mbosso Khan. Yo, kuna comment ya Ahmed Abdallah anakwambia Sele kazi anayo, lakini kuna comment ya Official Castro anakwambia we Sele, lakini kuna comment ya Kina Msukuma anakwambia Sele mani Sele, lakini kuna comment ya Babu anakwambia Sele wana man, lakini kuna comment ya Muhammad Malisa anakwambia itabidi na mimi niache kazi ya mapiano maana kila msanii kaiweza kinoma noma. Lakini kuna comment ya Mkoswaso anakwambia we Mbosso acha usitoe ngoma, tutabadilisha majina watu tujiite Selemani, sio unanielewa. Lakini kuna comment ya Mo Brown anakwambia mbona kama alikuchukulia demu wako huyu Selemani eh? Lakini kuna comment ya Paula anakuambia Mbosso akaweka na emoji ya moto, lakini sio Paula Marioo tuelewane, ni Paula ambao wanatumia kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kuna comment ya Kill Afro anakuambia Wesele. Yo, ni kama vile wengi wanapita na ile hashtag ya Sele. Lakini kuna comment ya Musa Kitale, yeye kaweka comment ya moto hapa. Lakini kuna comment ya Faridi Mtupisi amekuja comment Sele afu akaachia na moto. Lakini kuna comment ya Johnson Chonje anakwambia akina Selemani mjiandae kisaikolojia. Lakini kuna comment ya Lemki Fancy anakwambia Isele Ngoja tuone mabalaa ambayo atakuja kutokea hapa katikati. Lakini kuna comment ya Aibon anakuambia kafanyaje tena jina wangu Yosele. Lakini kuna comment ya Bana Miri Minyosho anakuambia hakuna kupoa faza. Team Day One tunakisukuma. Bana, mimi ni Jackson Jabele Bizmani na komeka safi kabisa. Na hiyo hapo nilikuwa na kusanua kuhusiana na ujio wa ngoma mpya msanii Mbosso Khan ambayo ametusanua kupitia mitandao ya kijamii especially Instagram pale, na joint up ni Sele, na huu ni mtindo wa kiamapiano. Mwendelezo sitaki nishaliwe. Yo, tunaendelea pale tulipoishia na sasa ni Sele. Kwa comment ambazo nimesoma ni kama vile wengi wanamtahadharisha Sele, waambia kwamba Sele akae kisaikolojia kwa sababu hii Sele ni kama vile watu watakwenda kubang nayo kupitia mitandao ya kijamii. Po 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 po. Hii hapa inaitwa BinaTv.